Yale ambayo naweza nikazungumza mbele ya vyombo vya habari, na nikimaliza kuyazungumza kwa ufupi, nitawaomba wanahabari mtupe wasaa kidogo, kwa sababu tuko kwenye mafunzo, ili na mimi nipate wasaa wa kufundisha machache ndani. Nitazungumza yale ya kufungua ya hotuba, alafu baadaye nitashiriki kidogo kutoa mafunzo. Nilitamani sana kuwa na nyinyi siku zote mbili, leo na kesho, kwenye kikao cha kamati ya utendaji. Lakini leo kuna kikao kingine ambacho kinaendelea ambacho katibu mkuu anawajibika kukishiriki. In fact, kikao hicho cha faragha kinaanza saa 4 juu ya alama, dakika chache kutoka sasa. Kwa hiyo nimewaomba wengine ni ambao nitakuwa nao kwenye hicho kikao wanivumilie kidogo nishiriki itifaki ya mafunzo, alafu ndio nielekee kwenye hicho kikao. Ningeweza kukishiriki hicho kikao na kurejea tena kuja kujiunga na nyinyi, lakini kwa bahati mbaya nawajibika leo jioni, in fact mchana, kusafiri kwenda Dodoma kwa ajili ya mafunzo ya Chadema Student Organization ambao na wao walinialika siku za nyuma. Kwa hiyo nitakuwa Dodoma kesho kwenye mafunzo, na kwa sababu nitakuwa Dodoma kesho kwenye mafunzo sitaweza kushiriki na nyinyi kesho, lakini ofisi ya katibu mkuu itawakilishwa, na nikimaliza mafunzo Dodoma kesho hiyo hiyo nitageuza kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya uwezekano wa kama nitaweza kuwahi Zanzibar niwepo kesho kutwa kwenye siku ya wazee. Kwa kidogo kuna mchaka mchaka. Kuna mchaka mchaka. Waheshimiwa viongozi wa BAWACHA na viongozi wa wanawake wa Chadema na viongozi wa vijana wa kike mlioko hapa, ninayo faraja kwamba mnafanya mafunzo katika wakati mwafaka, na mada kuu ya mafunzo ni reforms. Reforms za kikatiba na kisheria zitakazoiwezesha nchi yetu kuingia katika uchaguzi wa mwaka 2024 na mwaka 2025 kukiwa na uchaguzi huru na haki. Kwa mmechagua mada hii muhimu wakati mwafaka. Hongereni sana. Natambua mtakuwa na mada nyingine kuhusu namna ambavyo wanawake mnaweza kutumia mitandao ya kijamii kwenye siasa, kwenye uongozi, kwenye mapambano ya haki, na zipo mada nyingine mbalimbali kwa kadiri ya ratiba. Lakini mimi nimeichukua hii mada kuu itakayofundishwa humu ndani, ndiyo pengine nayo itakuwa mada yangu kuu au neno langu kuu katika hotuba ya leo ya ufunguzi. Waheshimiwa viongozi wa wanawake, mtakumbuka mlipokutana kwenye kamati ya utendaji, mafunzo na kikao cha kamati ya utendaji Mwanza mwezi Mei mwaka 2021. Niliwaambia wakati ule kukiwa na matumaini makubwa kidogo kutoka kwa baadhi ya watu, hasa baadhi ya wanawake, baada ya kuwa Rais Samia ameingia madarakani, baada ya Mwenyezi Mungu kufungua ukurasa mpya katika nchi yetu mwezi Machi mwaka 2021, Rais Magufuli alipoaga dunia. Kwa miezi michache baadaye tulikutana Mwanza, tukafanya mafunzo, tukafanya kikao, na mlinipa heshima ya kufungua kile kikao. Katika kikao kile, mkirejea katika ile hotuba, nilieleza kwamba ninavyouona mapema sana urais wa Rais Samia hautakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimfumo na kitaasisi ukilinganisha na mtangulizi wake katika masuala yanayohusu mabadiliko ya kimfumo, kwa Kwa sababu nilisema CCM ni ile ile, kutakuwa na mabadiliko madogo madogo, lakini hakuwezi kuwa na mabadiliko makubwa. Kwa sababu hiyo, wakati huo nikawaambia, pamoja na azma yetu ya kupambana kudai katiba mpya ambayo tunapaswa kuendelea nayo kwa nguvu kubwa kweli, kudai katiba mpya, lakini wakati tunadai katiba mpya ambayo itatupa mambo yote, mabadiliko kwenye mahakama, mabadiliko kwenye bunge, mabadiliko kwenye mifumo ya kiutawala, mabadiliko kwenye mifumo ya kiuwakilishi ya wanawake, ni lazima wakati huo huo tunapoidai katiba mpya, eneo linalohusiana na uchaguzi tulipe uzito wa kipekee katika mchakato wa mabadiliko ya katiba na marekebisho ya katiba. Na ndio maana wakati huo tukawakabidhi BAWACHA jukumu la kudai tume huru ya uchaguzi. Wakati tunayasema hayo, tulikuwa tunaangalia mazingira yote mawili yanayoweza kutokea. Mazingira ya kuipata kwa ukamilifu kwa wakati katiba mpya yote kwa ukamilifu kwa wakati, au mazingira ya mchakato wa katiba mpya yote kwa ukamilifu wake kucheleweshwa na watawala, kuvurugwa na watawala, lakini bado tukabaki katika azma ya kuhakikisha katiba ya sasa inarekebishwa katika kipindi cha mpito katika maeneo yote yanayohusu uchaguzi, matokeo ya urais kupingwa mahakamani, mshindi wa urais kupata zaidi ya 50%, tume huru ya uchaguzi, maamuzi ya tume kuweza kuhojiwa mahakamani wakati wowote ule, sio kusubiri tu baada ya uchaguzi, mgombea akienguliwa awe na haki ya kwenda mahakamani, kusiwe na watu wanaopita bila kupingwa kwa sababu ya kuengua wengine, mtu yeyote anayebaki mwenyewe bado apigiwe kura ya ndio na hapana. Yote haya ya kikatiba, masuala ya uwakilishi wa wanawake 50% kwa 50 na kadhalika, yote haya ya kikatiba yatengenezewe mazingira ambapo kukiwa na mkwamo katika safari ya kuipata katiba mpya, bado katiba irekebishwe, na ikisharekebishwa katiba zirekebishwe sheria zote ziweze kuendana na marekebisho hayo ya katiba, ili nchi yetu inapoingia katika uchaguzi kuanzia 2024. Na hapa napo kunakuja hoja nyingine kwamba kuirekebisha katiba kuhakikisha tume ya uchaguzi inasimamia uchaguzi kuanzia kwenye serikali za mitaa, ili ukifika wakati tuwe na uchaguzi huru na haki. Kwa sio swala tulipokuwa tunasema mshughulike na tume huru, hatukuwa tunazungumza tu muundo wa tume huru, tume huru. Masuala yote yanayohusiana na usimamizi wa uchaguzi yenye kuwezesha uchaguzi huru na haki, tukawakabidhi hilo jukumu. Sasa wakati ule kulikuwa kuna matumaini makubwa kwenye taifa kwamba rais ataanzisha mchakato wa katiba kwa wakati. Tukamaliza mkutano wa Mwanza mwezi Mei mwaka 2021. Miezi michache baadaye matumaini haya yakaanza kuvurugwa. Mwenyekiti Mbowe akarudi Mwanza kwenye kongamano la Bavicha kuhusu katiba mpya, katika kipindi ambacho rais aliyoko madarakani alikuwa anasema kuna chokochoko za katiba. Mwenyekiti Mbowe akakamatwa, akabambikiziwa kesi ya ugaidi. Taifa likakwama kwa miezi kadhaa. Taifa alizungumzi tena safari ya kukamilisha mchakato wa katiba. Taifa inazungumza Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Miezi kadhaa ikapotea tukiwa tunakimbizana mahakamani na njia nyingine za kurejesha taifa katika mstari wa haki. Miezi ikachelewa, na pale baadhi ya watu sasa, hata nyinyi baadhi yenu ambao pengine baadhi walikuwa na matumaini, mkaanza kuona huyu rais anayeweza kumpa mwenyekiti wetu kesi ya uongo ya ugaidi kweli ana nia njema na sisi? Kwa hayo yakapita. Baadaye mwenyekiti akatoka akakutana na rais, mazungumzo yakaanza.
Kukawa na matumaini kidogo mengine kwamba sasa tunaanza mchakato wa katiba na mchakato huo utakamilika kwa wakati. Hasa baada ya mazungumzo na njia nyingine, CCM nayo ikasema na yenyewe inakubali mchakato wa katiba uendelee. Kauli ya CCM ya mwezi Julai mwaka 2022. Kukawa na matumaini kidogo, lakini matumaini hayo ya maneno hayakuambatana na vitendo. Ikafika Disemba 2022, kawakumbusha, jamani, hapa mbona tu bado tumekwama. Januari 2023 Rais akatoa kauli ya kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara Ikulu pale, na Chadema tulikwenda, lakini vile vile akaahidi kwamba ataunda kamati ya kuendeleza mchakato wa katiba mpya Januari 2023. Lakini toka Januari 2023 Rais hakuunda hiyo kamati. Tukakumbusha hapo katikati, mwezi Septemba mwaka huu tarehe 11 Rais akatoa kauli mbili au tatu, mbili zikiwa tata au zote tatu zikiwa tata, kuhusiana na mchakato wa reform katika nchi. Moja, Rais akatamka kwamba inabidi kwanza wananchi wapewe elimu ya katiba ndio mchakato wa katiba uendelee. Kwa rais kimsingi akarudia kauli ambayo ilikuwa imetolewa na aliyekuwa waziri wa katiba kabla kwamba Watanzania wapewe elimu ya katiba kwa miaka mitatu. Jambo ambalo kimsingi halikubaliki, na ni vyema wanawake wa Chadema katika kikao chenu mkajadili jambo hili, mkatoa kauli ya wanawake wa Chadema juu ya swala hili. Kwa hilo la kwanza. La pili, rais akasema anakusudia bado kuunda kamati kuhusu mchakato wa katiba, na akasema atavialika baadhi ya vyama vilete wajumbe, lakini hakuzungumza chochote kuhusu kupeleka bungeni muswada wa sheria utakaoweka sasa utaratibu mzima wa kuendeleza mchakato wa katiba pamoja na vyombo vinavyohusika na ratiba ya kukamilisha mchakato wa katiba kwa wakati. Hakuzungumza kabisa hilo rais. Kwa ukichanganya ile kauli ya kwanza ya elimu ya katiba na kauli ya pili ya rais yenye utata kuhusiana namna ya kuendelea na mchakato wa katiba, inaonyesha kwamba Rais Samia na CCM hawana dhamira ya kuendeleza kwa wakati mchakato wa kupata katiba mpya katika taifa letu. Kwa hilo likawa jambo la pili kutokana na kauli ya rais. La tatu, rais akasema serikali inakusudia kupeleka bungeni miswada ya sheria. Mswada wa sheria ya uchaguzi, mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi na mswada wa sheria ya vyama. Ukizisikiliza kijuujuu hizi kauli za rais serikali, unaweza kupata matumaini hewa kwamba sasa ile azma ya kupata tume huru, azma ya kupata uchaguzi wa haki imetimia. Hii kauli nayo ni kauli tata, ni kauli ina shida, kwa sababu alichokisema rais na wanachotaka kukifanya serikali ni kwamba tarehe 31 mwezi Oktoba, katika mkutano wa bunge unaoanza unaoendelea mpaka Novemba, wanakusudia kupeleka bungeni miswada ya sheria bila kugusa katiba, hata kwa kuirekebisha katiba. Hawana hiyo dhamira, hata kwa kurekebisha katiba. Sasa nimesema awali kwamba matatizo yetu yanaanzia kwenye katiba. Muundo wa tume, rais anapewa mamlaka kuteua mwenyekiti, kuteua makamishna, makamu mwenyekiti, kuteua mkurugenzi. Katiba inalazimisha wasimamizi wa uchaguzi kuwa watumishi wa umma, ndio maana wanawatumia wakurugenzi.
Katiba ndio inazuia matokeo ya urais kupingwa mahakamani. Katiba ndio inazuia mgombea binafsi. Katiba ndio ambayo inafanya wanawake sasa hivi hawawezi kuwa 50% kwa 50 bungeni kwa sababu ya muundo wa uwakilishi uliotajwa kwenye katiba. Tuna tatizo la katiba. Sasa kama tuna tatizo la katiba, ufumbuzi haupaswi kuwa miswada ya sheria peke yake. Ufumbuzi unapaswa kuanzia kwenye katiba. Kama serikali inaamini haiwezi kukubaliana na rai ya Chadema na wadau wengine ya kuharakisha kwa haraka mchakato wa katiba, serikali inapaswa walau ikubaliane na rai ya kwenda kufanya marekebisho ya katiba ya mpito ya kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Kwa kupitia mkutano wenu huu wa BAWACHA wa mafunzo na kamati ya utendaji, nitoe mwito kwa serikali na nitoe mwito kwa rais na nitoe mwito kwa wadau wote wa demokrasia. Kinachotakiwa kufanyika kwenye taifa letu kwa sasa kwa haraka kimsingi ni mambo matatu. Moja, kupelekwe bungeni muswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba ili tuianze safari ya kupata katiba mpya katika taifa letu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kupelekwe bungeni muswada wa sheria ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77 ili kama safari ya kupata katiba mpya kwa sababu ya kuchelewesha na watawala ikachelewa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, basi kuwe tayari kumekushafanyika marekebisho kwenye maeneo ya katiba yanayohusu uchaguzi ili kuweka mazingira ya kuwa na uchaguzi huru na haki, ikiwemo kuhakikisha kwamba kunakuwa na muundo wa tume huru ya uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba utaratibu huu wa watumishi wa umma kama wakurugenzi na wengine kusimamia uchaguzi ngazi mbalimbali unaondolewa, ikiwemo kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa hausimamiwi tena na ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kanuni, bali unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba zuio la kwenye katiba la matokeo ya rais kupingwa mahakamani linaondolewa, ikiwemo kuhakikisha kwamba kuna mfumo wa kikatiba wakati wowote mtu asiporidhika na maamuzi ya tume anaweza kwenda kuomba kuyapeleka mahakamani kuomba judicial review, mapitio ya kimahakama, ikiwemo kuhakikisha kwamba utaratibu wa watu kupita bila kupingwa unaondolewa kwenye mifumo yetu ya kisiasa, ya kikatiba na kisheria, ikiwemo kuhakikisha kwamba mfumo wa uwakilishi, mfumo wa uchaguzi, utaratibu wa uchaguzi unapanua wigo wa uwakilishi wa uwiano wa kijinsia, wigo wa uwakilishi wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi, ikiwemo kufungua milango kwa haki za kiraia za watu kugombea kama wagombea binafsi ambazo sasa zimekatazwa kwa katiba. Kwa haya na mengine ya msingi ambayo tunayaita madogo, minimum reforms, kwa sababu tu fanyika haya kipindi cha mpito na marekebisho makubwa zaidi yatafanyika kupitia katiba mpya. Kwa la pili nimesema kupelekwe muswada bungeni juu ya marekebisho ya katiba ya mpito, minimum reform, kuweka mazingira ya uchaguzi huru na haki. La tatu sasa ndio hilo linalokusudiwa kufanywa na serikali, kupeleka miswada ya sheria. Sasa huwezi kupeleka miswada ya sheria inayopingana na katiba.
Kwa ni lazima kwanza urekebishe katiba, utengeneze mifumo ya huru na haki, alafu ndio uzitengeneze sheria hizo. Kwa hiyo haya mambo matatu yanapaswa kufanyika katika bunge la mwezi Oktoba. Ni rai yangu na ni ombi langu kwenu kwamba katika mafunzo haya mtakayoyafanya hapa, muyatafakari mambo haya kwa uzito wake, na ni ombi langu kwa watoa mada watakaokuwa mada katika mafunzo haya wawapitishe katika maudhui ya kina zaidi katika sehemu ya mafunzo ya kuwawezesha kuyaelewa haya ambayo mengine mmeshayaelewa, lakini kuyaelewa zaidi, kuyajengea hoja, kuyatolea mawazo yenu, ili wanawake wote wa Chadema, nyinyi mlioko hapa kwenye kamati ya utendaji na mtakaorudi katika mikoa yenu kukutana nao, wote tuzungumze lugha moja, lugha ya pamoja ya kuisukuma serikali, ya kuishawishi serikali, na sio serikali, tuna wadau wote muhimu kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda kwenye mkondo sahihi wa reforms. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nitaka niliseme. Jambo la pili ni kwamba wakati tukifanya reforms, haya mageuzi hayo ya kikatiba na ya kisheria, lazima tuanze na tuendelee na maandalizi ya kuelekea kwenye chaguzi. Kwa nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena, niliwapongeza Mwanza na maeneo mengine, lakini niwapongeze sana wanawake wa Chadema mliogombea 2019 na 2020. Hongereni sana. Kama ambavyo chama kilifungua milango kwenu na kiliteua wagombea bila kutazama jinsia ya mtu bali uwezo wa mtu, naomba niwahakikishie tu kuelekea 2024 na 2025 tutafanya hivyo hivyo. Kwa ni kazi kwenu, ni kazi kwenu kujitokeza kugombea. Na kujitokeza huku kugombea hakupaswi kusubiri 2024, hakupaswi kusubiri 2025. Tulishafungua milango ya watiania, watiania wa ngazi mbalimbali. Itumieni hii milango iliyofunguliwa, ingieni kwenye hii milango kwa kutia nia za kugombea, ili mapema sana chama kijue mwanamke huyu au kijana huyu wa kike anakusudia kugombea pale, na BAWACHA pamoja na chama kwa pamoja tuweze kuwajenga zaidi na kuhakikisha kwamba mnapata fursa ya kutumia ndoto zenu, kutimiza ndoto zenu kwa kadiri ya kutumia vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa la pili kwenu, ni rai yangu kwenu, jiandaeni na chaguzi, jitokezeni kugombea. Na msimezwe, msimezwe, msimezwe na upepo. Kuna upepo unasema kwa sababu tunadai katiba mpya, kwa sababu tunadai maboresho haya ya reform, basi tusubiri kwanza tuzione reform, tuone hayo mageuzi hayo mabadiliko, ndio sasa tuanze kujiandaa kushiriki uchaguzi. Tukifanya hivyo tutakosea kimkakati. Uchaguzi sio tukio la wiki moja, wiki mbili za kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio tukio la siku 70, 90 za kampeni za uchaguzi mkuu. Uchaguzi ni mchakato. CCM, Rais Samia kimsingi ukiangalia matendo yake amekwisha anza kampeni za uchaguzi. Ni lazima na jeshi la wanawake la Chadema lianze kampeni za uchaguzi kuanzia sasa. La tatu na la mwisho, ili mengine tutazungumza kwenye mazungumzo ya ndani, ni juu ya ujenzi wa chama. Niwapongeze wote ambao mmeshiriki kwa namna moja au nyingine kwenye ujenzi wa chama, hongereni. Kazi hii, wajibu huu, jukumu hili linaendelea. Na sasa kubwa katika jukumu hili ni operation ya plus 255 katiba mpya, okoa bandari zetu, GF Grassroots Fortification.
Muhimu zaidi ni haya maneno grassroots fortification, uimarishaji wa ngome za chama kuanzia ngazi ya chini kabisa. Niwaombe viongozi wa wanawake, viongozi wa BAWACHA, jambo hili la ujenzi wa chama na kufanikisha usajili kidijitali kupitia Chadema Digital na uchaguzi wa ndani ya chama, hili ndio roho ya chama kwa kweli. Hili ndio roho ya chama. Kwa hiyo mlishiriki zoezi hili kwa uzito mkubwa katika maeneo yenu. Wale wa Magharibi tumetoka kwenu, wa Victoria tumetoka kwenu, lakini bado timu zinaendelea na kazi. Serengeti tumetoka kwenu, lakini bado timu zinaendelea na kazi. Kanda inayofuatia ni Nyasa, jiandaeni. Baada ya Nyasa, Kusini mtupokee, tuje tufanye kazi. Tukimaliza kanda hizo mbili, tutatangaza kanda nyingine zinazofuatia. Lakini hata kama kanda yako bado haijafikiwa, hamjazuiwa, na sio tu hamjazuiwa, mnawajibika nyinyi kuendelea na operesheni zenu. Sisi tukute mmeshafika mbele sana kwenye usajili wa wanachama, tuwape tu kibali cha kuendelea na uchaguzi, mjipange kuelekea kwenda kuchukua dola. Kwa hiyo nawahimiza viongozi wa wanawake kote nchini kuwekeza nguvu zenu sana za muda, za akili, nguvu zenu za rasilimali kama Mwenyezi Mungu amekujalia kidogo, nguvu zenu za ushawishi wa wakina mama kwa watu na wadau mbalimbali. Nguvu hizi mzitumie katika ungomeshaji wa chama, kujenga ngome za chama kuanzia ngazi ya chini, grassroots fortification, Chadema Digital. Na hayo ndio yatabeba ajenda zetu za katiba mpya, okoa bandari zetu, hali ngumu ya maisha ya wananchi, matatizo mengi yanayokumba nchi yatapata majukwaa kuanzia chini mpaka juu ya kuratibu nguvu ya umma katika wajibu tulionao mbele yetu wa kuiondoa CCM madarakani na kuleta mabadiliko katika taifa letu. Kama serikali iliyoko madarakani inashindwa hata inaanzisha yenyewe alafu inashindwa tu hata kuendelea kutoa toto afya kadi, kadi ya afya tu kwa ajili ya watoto, serikali hii haistahili kabisa kuendelea kuwa madarakani.